Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Joe Biden apanga kutoa hotuba yake ya kwanza katika kikao cha pamoja cha bunge wiki hii. Wapiganaji wa Somalia wachukua baadhi ya maeneo katika mji mkuu Mogadishu siku moja baada ya mapigano kuzuka baina yao na vikosi vya serikali. Kampuni kubwa ya mafuta ya Ufaransa Total imesitisha operesheni zake katika eneo kubwa la uchimbaji wa mafuta kaskazini mwa Msumbiji. Haujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, nipo tayari kukuarifu yanayojiri ulimwenguni kwa habari za kitaifa, kimataifa na vilevile michezo. Twende pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Na tunaanza na habari hapa Marekani kwamba wakati rais wa Marekani Joe Biden akipanga kutoa hotuba yake ya kwanza katika kikao cha pamoja cha bunge wiki hii, idadi yenye wingi mdogo wa Marekani wanaidhinisha utendaji wake kwa mujibu wa ukusanyaji maoni wa karibuni. Kuna masuala mengi viongozi wa Democratic na Republican wanatarajia rais atayazungumzia. Hadija Riami anasoma ripoti ya Michelle Quinn.
Kuhutubia kikao cha pamoja cha bunge kutampa Rais Joe Biden fursa ya kuangalia yale aliyofanikisha katika siku za kwanza 100 akiwa madarakani na kuweka mwelekeo wa ajenda yake katika miezi ijayo. Katika ukusanyaji maoni wa karibuni uliofanywa na Washington Post na ABC News, asilimia 52 ya Wamarekani wanaidhinisha utendaji wa Biden, wingi mdogo ikiwa ni chini kuliko rais yoyote wa zamani katika miaka ya karibuni akiwa madarakani katika kipindi kama hicho, isipokuwa Donald Trump. Swala moja ambalo Biden huenda akalizungumzia ni mageuzi ya polisi kufuatia kukutwa na hatia kwa afisa wa zamani wa polisi kwa kifo cha George Floyd, mwanamume mweusi. Mageuzi ya polisi ya Wademokrat yaliyotajwa Floyd yamepitishwa na baraza la wawakilishi na yanafikiriwa kupitishwa katika baraza la Senate.
I hope that he lifts up the issue again.
Nina matumaini atalizungumzia tena swala hili na atazungumzia uharaka wa kufanya kitu hivi sasa. Nadhani hiyo itatupa ushawishi wa sisi kusonga mbele.
Lakini viongozi wa Republican wanataka Biden kuzungumzia uhamiaji na hali kwenye mpaka wa Marekani na Mexico ambako wanasema kuna mzozo. Katika ukusanyaji maoni huo, asilimia 53 ya Wamarekani wanasema hawakubaliani na jinsi Biden anavyoshughulikia swala hili. Wa Republican wanaona kuna eneo ambalo ni hatari kwa Biden.
We have to create security at the border and let's figure
Inatulazimu kuweka usalama kwenye mpaka na tubuni jinsi ya kuhakikisha kuwa nchi hii ambako watu wanataka kuishi, kutimiza ndoto zao, wanaweza kuja kuishi kwa kuingia nchini kisheria.
Utawala wa Biden unafikiria sera ya kufanya hali iwe nzuri huko Amerika ya Kati ili kuondoa mtiririko wa wahamiaji. Makamu Rais Kamala Harris, ambaye amepewa jukumu kuimarisha juhudi za utawala, anatarajiwa kusafiri kwenda kwenye eneo hilo mwezi Juni. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na tukitoka Marekani tuelekee huko Somalia ambapo wapiganaji wa Somalia wamechukua baadhi ya maeneo katika mji mkuu Mogadishu siku moja baada ya mapigano kuzuka baina yao na vikosi vya serikali kufuatia rais kuongeza muda wa uongozi. Mashahidi wanaripoti kwamba watu waliokuwa na silaha na magari yenye bunduki waliokuwepo katika ngome ya upinzani Jumatatu, wakati barabara muhimu katika mji mkuu zilikuwa zimezuiwa. Somalia ikiwa imerejea katika hali ya kawaida kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe, inakabiliwa na mzozo mbaya wa kisiasa katika miaka ya karibuni baada ya kushindwa kufanya uchaguzi mkuu uliopangwa Februari mwaka huu. Rais Mohamed Abdullahi Mohamed au Farmajo amekabiliwa na ukosoaji nchini mwake na washirika wa kimataifa baada ya kutia saini sheria mapema mwezi huu kuongeza muda wake wa utawala kwa miaka 2. Jumapili usiku mashambulizi ya bunduki yalisikika katika mji mkuu baada ya kutokea mapigano baina ya vikosi hivyo vya serikali na wapiganaji wanaounga mkono viongozi wa upinzani. Na kampuni kubwa ya mafuta ya Ufaransa Total imesitisha operesheni zake katika eneo kubwa la uchimbaji wa mafuta kaskazini mwa Msumbiji wiki kadhaa baada ya wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali kuvamia mji karibu na hapo. Kampuni hiyo imesema ilikuwa inaondoa wafanyakazi wake wote kwa sababu ya kushuka kwa hali ya usalama. Dazani za watu waliuawa mwezi Machi katika mji wa Palma.
Uzalishaji wa mafuta wa dola bilioni 20 ni uwekezaji mkubwa wa kigeni katika bara la Afrika. Eneo lake la Afungi liko karibu na Palma ambalo limevamiwa mara kadhaa na wanamgambo wanaojihusisha na kundi la Islamic State. Katika uvamizi wa Machi 24, wafanyakazi wa kandarasi na wakazi walitafuta hifadhi kwenye hoteli ya Amarula Palma na baadaye walishuhudia hali mbaya. Uasi wa miaka 4 katika eneo la Cabo Delgado umesababisha vifo vya watu zaidi ya 2500 na kukosesha makazi wengine 700,000. Hata hivyo, Rais Filipe Nyusi ameahidi kurejesha amani katika eneo hilo. Na katika habari nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kesho atafanya safari yake ya kwanza barani Afrika kwa njia ya mtandao, ambapo atatembelea Kenya na Nigeria na kuzungumza na vijana. Blinken ataanza safari yake Afrika akikutana na wanachuo viongozi vijana wa Afrika YALI. Katika maswali 10 kwenye tukio la Tony, wanachuo wa YALI watapata fursa ya kuzungumza na waziri huyo wa mambo ya nje katika masuala mbalimbali ikiwemo mchango wa vijana katika mwelekeo wa baadaye wa Afrika, maendeleo ya kiuchumi, demokrasia, utawala bora, mabadiliko ya hali ya hewa na afya. Waziri Blinken atasafiri Nigeria kwa njia ya kimtandao ambapo atasisitiza malengo ya pamoja ya kuimarisha utawala wa demokrasia, kujenga usalama wa kudumu na kukuza uhusiano wa kiuchumi. Wakati wa ziara yake atakutana na Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari na Waziri wa mambo ya nje Onyema kujadiliana kuhusu umuhimu wa uhusiano wa pande mbili na masuala muhimu ya kushirikiana pamoja. Safari yake ya kimtandao nchini Kenya itasherehekea miaka 57 ya uhusiano baina ya pande hizo mbili. Atakutana na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na Waziri wa mambo ya nje Omamo kuangalia ushirikiano wao, kuhamasisha demokrasia na kupanua biashara, wakitathmini jinsi ya kutatua changamoto ikiwemo mabadiliko ya hali ya hewa na janga la COVID-19. Wasanii kutoka makundi ya watu walio wachache hapa Marekani wamepata ushindi mkubwa kwenye tamasha la kila mwaka la tuzo za Oscar ambalo mwaka huu lilimulika zaidi juu ya mchanganyiko wa watu weusi wa Marekani. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Penelope Poulou ametuandalia ripoti inayosimuliwa hapa na Mkamiti Kibayasi. Hebu tuitazame.
Filamu ya Nomadland iliyotengenezwa na Mmarekani mwenye asili kutoka China Chloé Zhao ilinyakua tuzo ya picha bora. Filamu hiyo inazungumzia maisha ya watu wanaohamahama kote katika upande wa magharibi ya Marekani. Wachezaji wa filamu hiyo walishirikiana na Wamarekani wanaohamahama wanaotengwa na jamii kwa ujumla. Frances McDormand alinyakua tuzo ya mchezaji bora mwanamke aliyecheza kama Fern, mwanamke mwenye umri wa miaka 60 anayefunga virago vyake na kuendesha gari ambalo ndiyo makazi yake inayofahamika kama RV baada ya kupoteza ajira wakati wa uchumi wa Marekani ulipodorora.
My mom says that you're homeless. Is that true?
No, I'm not homeless. I'm just houseless. Not the same thing, right?
No.
Chloé Zhao alinyakua tuzo ya mkurugenzi bora. Yeye ni mwanamke wa kwanza asiye mzungu na mwanamke wa pili kuwahi kushinda tuzo hiyo adimu.
There's something about
Kuna jambo kuhusiana na ukubwa na uzuri wa mandhari huko magharibi mwa Marekani. Ni mahala iliyovutia watu wa vizazi vingi. Inakukumbusha kwamba wewe ni sehemu ya kitu kikubwa, kuna nia ya kuilinda.
Everything all right? Who are you? Anthony, it's me.
Kwa upande wa mchezaji bora, tuzo ilichukuliwa na mchezaji mkongwe Anthony Hopkins na kucheza kama baba anayepoteza kumbukumbu zake kutokana na ugonjwa wa akili, yani dementia. Mchezaji filamu mwanamke Youn Yuh-jung alijipatia tuzo ya Oscar kama mchezaji mkuu mwenza katika filamu iliyotengenezwa na Mmarekani mwenye asili ya Korea Kusini Lee Isaac Chung ya Minari iliyoangazia maisha ya mhamiaji hapa Marekani. Youn Yuh-jung anacheza kama Soja, nyanya kutoka Korea Kusini aliyekuja nchini Marekani kumsaidia binti yake mhamiaji anayefanya kazi kupita kiasi pamoja na mkwe wake ili waweze kuwalea watoto wao.
이런 소리 처음 들어봤어? 데이비사, 너는 strong boy야.
Mwingereza mwenye asili kutoka nchini Uganda, Daniel Kaluuya alipata tuzo ya mchezaji mkuu mwenza kutokana na kucheza kama kiongozi wa kundi la Black Panther na mwanaharakati Fred Hampton katika filamu ya Judas and the Black Messiah iliyochezwa kwa mara ya kwanza na wachezaji wote weusi. Hampton aliuliwa na polisi kwa risasi mwaka 1969 alipokuwa na umri wa miaka 21.
Afisa mkuu wa kusikiliza malalamishi ya raia nchini Ethiopia amesema idadi ya watu waliouawa katika mapigano ya hivi karibuni kati ya makabila mawili makubwa inaweza kufikia 200. Ripoti za mapema zilisema karibu watu 50 walikuwa wamepoteza maisha yao katika mapigano kati ya jamii za Amhara na Oromo kaskazini mwa jimbo la Amhara. Afisa huyo Endale Haile alisema karibu watu 330,000 walikuwa wamehama makazi yao kutokana na vurugu hizo. Alisema karibu robo ya nyumba zote katika mji wa Ataye ziliteketezwa. Mapigano mengi yamekuwa katika ukanda ndani ya mkoa wa Amhara ambao una wakazi wengi wa jamii ya Oromo. Mapema wiki jana, Ethiopia ilitangaza hali ya hatari katika baadhi ya maeneo ya jimbo hilo. Wasiwasi umeendelea kutanda kuhusu iwapo uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Juni utafanyika. Afrika Kusini itaanza tena utoaji wa chanjo ya Johnson and Johnson ya kuzuia maambukizi ya COVID-19 kesho kutwa Jumatano, kufuatia mapendekezo kutoka kwa baraza lake la mawaziri pamoja pia na mamlaka ya uratibu wa masuala ya afya nchini humo. Idadi ya maeneo ya kutolea chanjo hizo pia itaongezwa kote nchini mara chanjo itakapoanza tena ili kutoa fursa kwa watu wengi zaidi kuipokea. Nchi hiyo ilisitisha mpango wake wa chanjo ya Johnson and Johnson wiki mbili zilizopita kwa sababu ya wasiwasi kwamba huenda ingesababisha kuganda kwa damu. Mgonjwa wa mwisho wa Ebola nchini Guinea aliachiliwa kwenda nyumbani kutoka kituo cha matibabu mwishoni mwa wiki. Shirika la Afya Duniani WHO limesema huu ndio mwanzo wa kuhesabu siku 42 ili kutangaza kumalizika kwa mlipuko wa Ebola katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Mwezi Februari mwaka huu, Guinea ilitangaza kwamba ilikuwa inapambana na Ebola baada ya kuripoti kifo chake cha kwanza tangu mwaka 2016. WHO ilijibu na chanjo mpya zilizotengenezwa ili kudhibiti janga hilo ambalo limepelekea vifo vya maelfu ya watu katika nchi kadhaa za Afrika Magharibi tangu mwaka 2013. Na mapigano kati ya vikosi vya serikali inayotambuliwa kimataifa ya Yemen na waasi wa Kihouthi yaliendelea katika majimbo ya Marib na Taiz na kusababisha vifo vya wapiganaji wasiopungua 70 pande zote mbili, huku wengine wapatao 85 wakijeruhiwa, maafisa wa jeshi kutoka pande hizo mbili walisema. Waasi wanaoungwa mkono na Iran mwezi Februari mwaka huu walifanya mashambulizi mapya katika jimbo lenye utajiri wa mafuta la Marib, ngome inayoshikiliwa na serikali na ambayo inazozana na Wahouthi. Shambulio la Marib lilichochea vurugu katika maeneo mengine pamoja na mkoa wa Taiz unaoshikiliwa na serikali ambao umezingirwa na Wahouthi. Maafisa hao walisema wapiganaji wasiopungua 42 waliuawa huko Marib na 28 huko Taiz. Wengi wa walokufa walikuwa ni waasi, kwa mujibu wa afisa wa jeshi kutoka pande zote ambao walizungumza kwa sharti la kutojulikana kwa kuwa hawakuruhusiwa kuzungumza na vyombo vya habari.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Na katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za michezo, lakini vile vile tutakuwa na makala maalumu kutoka Kenya. Usiache kutuangalia. Unaweza pia kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine nyingi pamoja na za televisheni na redio. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pahali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenya ilishuhudia kipindi kigumu sana kiusalama kutokana na mashambulio kutoka mtandao wa Al-Shabaab kati ya mwaka 2011 na mwaka 2016. Mara tu baada ya serikali ya Kenya kutuma jeshi lake Somalia ili kudhibiti vitendo vya magaidi. Kilichofuata ni kuongezeka kwa matukio ya mashambulio kati ya miji mbalimbali ya Kenya na maeneo mengine ya Afrika Mashariki kama vile Uganda. Idhaa ya Kiswahili ya VOA inakuletea mfululizo wa ripoti maalumu kutoka kwa waandishi wetu waliopo Mombasa, ambapo katika sehemu ya kwanza makala hii tuliyoipa jina Kuibadilisha Mombasa, Salma Mohamed anasimulia kuhusu hali ilivyokuwa katika mji wa Mombasa uliokuwa kitovu cha mashambulio baina ya polisi na watu waliotajwa kuwa washirika wa magaidi.
Hii ilikuwa ni vurugu kubwa sana kuwahi kushuhudiwa katika pwani ya Kenya. Katika mji wa Mombasa, maafisa wa usalama walikabiliana na makundi ya vijana. Kitovu cha zogo hili lilikuwa kwenye eneo la ibada ndani na nje ya msikiti huu mkubwa katika eneo la Majengo. Maafisa wa usalama nchini Kenya waliamini kuwa watu walikuwa na nia mbaya kutatiza usalama wa taifa. Walitumia misikiti kuwahubiria vijana kuhusu misimamo mikali ya kidini. Makabiliano hayo yaligeuka kuwa maafa zaidi. Watu kadhaa, raia na polisi waliuawa. Katika eneo hili ndipo msikiti maarufu Masjid Musa unapatikana, msikiti uliogonga vichwa vya habari miaka ya nyuma kwa kuwa katikati ya vurugu hizo. Sio misikiti pekee, makanisa yalishambuliwa na ibada kutatizwa. Watu waliojihami kwa bunduki na silaha walishambulia makanisa na kuua watu katika miji ya Mombasa na Garissa kaskazini mashariki. Mitandao ya magaidi kama vile Al-Shabaab ilidai kuwa Kenya lazima iondoe jeshi lake Somalia. Hilo halikutendeka. Mamlaka ya Kenya iliendelea kushikilia kuwa inasaidia kuijenga tena nchi ya Somalia jirani.
The KDF has been instrumental in the search for regional and global peace.
Jeshi letu KDF limehusika sana katika juhudi za kuweka amani katika kanda hii na hata kimataifa kwenye mchango wetu wa kuimarisha mazingira thabiti na usalama ulimwenguni. Jeshi letu litaendelea kutekeleza azma ya kuipa Somalia amani chini ya AMISOM kutokana na ujirani mwema, lakini pia tunaipa taifa letu usalama dhidi ya makundi ya kigaidi na uhalifu mwingine.
Ripoti za mashambulio ziliripotiwa kutapakaa katika maeneo mengine ya nchi kama vile mji mkuu wa Nairobi, lakini mtaa wa Majengo katika mji wa Mombasa ulikuwa moja maeneo yaliyotajika zaidi kwa ukosefu wa usalama eneo la Afrika Mashariki. Vikosi vya usalama viliongeza juhudi za kuwaandama wahubiri wa kidini walioshukiwa kuchochea hilo. Baadhi waliuawa katika hali ambayo mpaka leo haijapatiwa maelezo kamili. Mauaji ya Sheikh Aboud Rogo mwaka 2012 yalizua maandamano makubwa sana. Vurugu za kila aina zilitanda katika mji wa Mombasa. Taharuki ilikuwa ni bayana.
Ndo hapo sasa mchana naingia gereji vizuri, natafuta kazi. Nikikosa ile kazi usiku nachukua panga langu nalipachika, mimi na yeye tukimalizana, simu yako pesa yako ni yangu. Kama mnataka hivyo ni sawa, lakini tupeni kazi.
Wakuu wa usalama nao wakaendelea kutoa onyo zaidi kuhusiana na watu waliosababisha vurugu.
Siku ya leo tukitoka hapa, wewe tafadhali usijaribu tena kujiingiza kwa mambo ya uhalifu wowote. Ukivunja sheria kutoka hapa, ukivunja sheria ujue ni wewe peke yako, wewe na sheria.
Naam, tutakuletea sehemu ya pili ya makala hii hapo kesho. Tuangalie taarifa nyingine ambapo baadhi ya watu hufuga wanyama bila kutambua umuhimu wa matibabu ya wanyama. Miongoni mwa watu hao kuna wale ambao hawajali afya na hali ya viumbe hao wakiwa hai hadi watakapokufa. Nchini Kenya, madaktari wa wanyama hasa wale wasiolika wanajitahidi kuviweka viumbe hai licha ya changamoto nyingi. Hubbah Abdi ana taarifa kamili.
Daktari James Nyariki yuko katika kituo cha kuwatunza na kuhifadhi wanyama cha KSPCA jijini Nairobi. Zamu yake leo ni kumfanyia paka huyu upasuaji wa njia ya uzazi kwenye kazi hii ambayo ameifanya kwa miaka 7 sasa. Nyariki anasema asilimia kubwa ya paka wanatelekezwa na mwishowe kuzaana, huku wengi wao wakiteseka bila makao.
Tumekuwa tukiona mtu atamchukua hapa akienda nyumbani kabla hajafungwa azae watoto kama sita, ashindwe pa kuwapeleka. Huwa tunaona wengine ambao wanakataa, baadaye wanakuja waseme, "Hey, KSPCA tusaidie, tuko na paka wengi." So huwa tunawaeleza hivyo kwa usipowafunga utapata kuwa atazaa kuwe na paka wengi na utashindwa pa kuwapeleka. Na kile kinachofanyika unapata kuwa watatupwa na wataanza kutembea kule nje, na wao pia waendelee kuzaana. Mwishowe tunapata tuko na paka wengi kila mahali ambao hawana makwao, hakuna mtu anawahudumia, hakuna mtu anawapatia chakula, wanatembea kila mahali. Hao ndio wale unapata wakiingia kwa manyumba zetu, wanasumbua pale mtaani.
Licha ya elimu kwa umma kuhusu haki za wanyama, bado wanyama wanadhulumiwa na binadamu na wengi kufariki. Daktari Nyariki anakiri kuwa wanyama wengi wanaofikishwa hapa huwa katika hali mbaya sana, hasa majeraha mengi ambayo huchangiwa na binadamu.
Kuna wale ambao hauwezi okoa na kuna wale unajaribu wao pia unaona pia anajaribu pia yeye kupigana apone. Hao unapata akipona huwa kuna ile roho unasikia vizuri moyoni, lakini kuna wale ambao hawezi kuwaokoa, huwa mwishowe huwa unapata unaumia tu ile kwa moyo, kuna ile uchungu uko nayo kwa kazi yangu ni kuwasaidia wanyama, lakini huyu nimeshindwa kumsaidia.
Amos Supeit, afisa wa wanyama, hupokea zaidi ya simu 5 za dharura kila siku asaidie katika kutoa msaada kwa wanyama waliotelekezwa. Kulingana naye, kazi ya kuwanusuru wanyama ni sawa na kuwa watetezi wao.
Kwa hili jangwa la COVID vile kuko, hoteli mingi sana zimefungwa, pale hiyo umbwa zilikuwa zinaenda, unapata ziko na njaa, hazina mtu wa kupea chakula, matibabu tena pia kuna wale madaktari wa huko nje. Sasa sababu hawana uwezo, wanatuita, tunaenda tuna rescue. Tumesaidia wanyama wengi wengi sana. Kwa mfano wale mtaona hapa, utaona wengine wamevunjika mguu, wengine wako na rabies, upere, maugonjwa mingi mingi.
Uhaba wa madaktari ni kizingiti kikubwa katika kushughulikia kila kiumbe kinacholetwa hapa. Baadhi yao hufa na kuzikwa katika kituo hiki, na wale ambao hunusurika kufa hujiunga na wengine, hali ambayo imesababisha wanyama wengi kufurika hapa.
Watu wengi hawaoni maana ya kumtunza ule mnyama. Unapata mtu yuko nyumbani, anapoenda kwenye daktari, yeye anaenda kwa daktari lakini hakumbuki mnyama wake anahitaji daktari.
Uhaba wa elimu ya kutosha kwa umma kuhusu haki za wanyama pamoja na ukosefu wa mfumo dhabiti wa kutoa ufadhili kwa mashirika na watu wanaotunza na kuhifadhi wanyama vinasalia kuwa vikwazo vikubwa katika kuwalinda wanyama hawa, hasa wale wasioliwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Wachezaji wa zamani Alan Shearer wa Newcastle United na Thierry Henry wa Arsenal wamekuwa wachezaji wa kwanza kuingizwa katika ukumbi wa wachezaji mashuhuri wa ligi ya Uingereza, Premier League Hall of Fame, imetangazwa hivi leo. Shearer ni mchezaji mwenye magoli mengi akiwa amefunga magoli 260 katika misimu 14 na timu za Newcastle na Blackburn Rovers. Mchezaji huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza ambaye alishinda ubingwa wa Premier League katika msimu wa 94-95 na Blackburn ni mchezaji pekee aliyefunga magoli 100 katika ligi hiyo akiwa na klabu mbili tofauti. Henry, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa, anashikilia rekodi ya magoli 175 ya Premier League katika mechi 258 na timu ya Arsenal. Alishinda ligi mara mbili na alikuwa mmoja wa ile squad ya Invincibles ambayo ilimaliza msimu wa 2003 na 2004 bila kushindwa. Ligi imesema ukumbi wa wachezaji mashuhuri Unasherehekea vipaji na mafanikio ya wale waliocheza katika ligi tangu iundwe 1992 na kwamba wachezaji hao wawe wamestaafu kabla ya Agosti mosi 2020 kuweza kutambuliwa. Baada ya sakata la Super League Ulaya wiki iliyopita, mashindano ya mabingwa UEFA yanarejea Jumanne, wakati ambapo Chelsea watakwaana na Real Madrid. Hili litakuwa pambano la kwanza la nusu fainali katika uwanja wa Real Madrid. Chelsea ilifanikiwa kuingia nusu fainali baada ya ushindi wa 2-1 dhidi ya Porto ya Ureno katika robo fainali. Ingawa Real Madrid wanapitia wakati mgumu katika ligi yao ya nyumbani La Liga, wamekuwa wakifanya vizuri kwenye Champions League. Vijana hao wa Zinedine Zidane walichapa Liverpool jumla ya 3-1 kuingia nusu fainali. Nao Paris Saint-Germain na Manchester City wanakutana katika ngwe ya kwanza ya nusu fainali yao Jumatano usiku. Timu hizi mbili zinajaribu kwa mara ya kwanza kushinda taji la Champions League. Stephen Curry alivunja rekodi ya kupata pointi 3 katika muda wa mwezi mmoja wakati timu yake Golden State Warriors inafunga Sacramento Kings 117 kwa 113 Jumapili. Curry aliyemaliza na pointi 37 alipata pointi 3 mara 7 na kufanya jumla ya mwezi kufikia 85 huku bado akiwa na mechi mbili za kucheza mwezi huu wa Aprili. Rekodi iliyovunjwa ilikuwa ya James Harden wakati huo akiichezea Houston Rockets ambapo alifunga pointi 3 mara 82 katika mwezi wa Novemba 2019. Wakati huo huo, Kevin Durant alipata pointi 33 aliporejea uwanjani baada ya kukosa mechi 3 na kuisaidia timu yake ya Brooklyn Nets kupata ushindi wa 128 kwa 119 dhidi ya Phoenix Suns. Kyrie Irving aliondoka na pointi 34 na kusaidia mara 12. Atlanta Hawks walipata ushindi mnono wa pointi 111 104 dhidi ya Milwaukee Bucks, wakati Memphis Grizzlies walifunga Portland Trail Blazers kwa pointi 120 113. Devonte Graham alijipatia pointi 24 wakati Charlotte Hornets wanaifunga Boston Celtics 125 kwa 104 na Washington Wizards waliendeleza matumaini yao ya kuingia raundi ya mtoano kwa ushindi dhidi ya Cleveland Cavaliers 119 kwa 110. Rafael Nadal ameshinda taji lake la 12 la Barcelona Open katika mechi kali iliyokuwa na ushindi wa seti 3 dhidi ya Stefanos Tsitsipas wa Ugiriki. Nadal alikuwa nyuma 4-2 katika seti ya kwanza, lakini alirejea na kushinda seti hiyo. Tsitsipas ambaye ni mchezaji namba 5 katika orodha ya wachezaji alionyesha tena uhodari wake katika seti ya pili, lakini hatimaye Nadal alifanikiwa kuonyesha kuwa ni mchezaji bora zaidi na kushinda mechi hiyo. Wakati huo huo, mchezaji namba 1 kwa upande wa wanawake Ashleigh Barty alimshinda Aryna Sabalenka kwa seti 2-1 na kuchukua taji la Stuttgart Open. Mchezaji huyo kutoka Australia alianza kuchukua udhibiti wa mechi hiyo katika seti ya pili baada ya kushinda katika seti ya kwanza. Sabalenka mwenye umri wa miaka 22 alikuwa anajaribu kupata taji lake la kwanza la kimataifa.
Tuonane tena kesho mtazamaji.
Kitu kimenishangaza ni kwamba hii vaccine imesemekana isidungwe kwa watoto ambao wako chini ya miaka 18.
Kwa nini nchi ambazo zinatengeneza chanjo ya corona ama vaccine ya corona haziwezi ungana ili waweze kutengeneza vaccine moya?
Hii chanjo ina affect menstrual cycle ya wanawake ama?
Tunachokuwa tukijaribu kufanya kwa virusi, hatukiui kirusi, lakini tunajaribu kuongeza ile kinga mwili.